Yo, what up? Moja kati ya story ambayo ina trend this time around ni kuhusu msanii kutoka katika record label ya WCB anaitwa Lavalava. Ishu kubwa ambayo inaendelea ni kwamba baada ya kama miaka 8 hivi ambapo tuliona utambulisho wa Lavalava chini ya record label ya WCB na pia Diamondplatnumz akiwa msanii ambaye aliweza kuibua ama kusimamia kipaji cha msanii Lavalava. Sasa siku ya leo ni siku ambayo officially tumeona kwamba mtangazaji, influencer pamoja na Chawa Promax anaitwa Babalevo, you know what it is guys, ni kwamba ameweza kutangaza kwamba Lavalava officially kwamba hayupo chini ya record label ya WCB na design kama mkataba wake na WCB umekwisha, lakini pia baadhi ya expert mbalimbali ambao wa pale Instagram wameweza kufafanua kwamba inawezekana kwamba kuna termination of contract, kwamba Lavalava ameamua kuvunja mkataba na WCB baada ya kuona kwamba hakuna kinachoendelea, lakini pia nguvu kutoka katika record label ikiwa kama imepungua hivi, lakini pia baadhi ya mashabiki na watu mbalimbali wameweza kuangalia ile impact ya record label ya hapa Tanzania, kwa sababu WCB ni moja kati ya record label kubwa sana hapa East Africa, na kwa upande wa Diamondplatnumz amekuwa akiwasimamia wasanii wake vizuri na kuhakikisha kwamba wanapata yale mafanikio ambayo walikuwa wanahitaji. Lakini kwa upande wa Lavalava tumeona kwamba ile impact yake ndani ya record label ya WCB ikiwa inakwenda na kushuka, lakini kwa mwaka huu tumeona kwamba tayari ameweza kuresign, yani kwamba kuterminate contract na kampuni ya WCB, na Lavalava sasa hivi tunaweza tukazungumza kama ni msanii ambaye msanii huru, yani solo artist. Na pia watu wamekuwa wanajiuliza kwamba kuna baadhi ya wasanii wengi ambao wakitoka nje ya record label ya WCB wamekuwa wakipotea. Hivi juzi kati tuliona kwamba Mbosso akitoka katika record label ya WCB, tumeona kwamba naye pia ameanza kudrop, lakini pia Meso Bongo Flava, namzungumzia Rich Mavoko, pia Rayvanny, ni wasanii ambao baada ya kutoka WCB wamekuwa wakidrop especially katika kazi zao. Je, kwa upande wa Lavalava ambaye watu wanasema kwamba hivi Lavalava licha ya kwamba alikuwa WCB, lakini pia nyota yake hata ile ukubwa wake watu walikuwa hawauoni, lakini sasa hivi ametoka WCB. Je, unahisi nini? Guess what guys, kwamba kipi ambacho huenda kikatokea kwa Lavalava? Je, ndo atazima kabisa ama atapotea katika hii tasnia ya muziki wa Bongo Flava hapa Tanzania? Na je, unahisi kwamba kwa upande wa Lavalava kipi ambacho kinakwenda kutokea katika tasnia yake ya muziki wa Bongo Flava? So guys, niambie hapo chini kwenye comment section, lakini pia salia hapa Fim Online kwa habari zaidi. Bye bye and see you to the next one. Ciao.